Ana dhana nyingi sana, anajua yaghlibu ala dhann, naona ana matarajio makubwa kwamba akimbusu huenda yakamtoka manii, akimbusu mke wake huenda manii yatamtoka. Huyu itakuwa ni haram, ni haramu kumbusu kwa sababu itapelekea ya kujua ya kuharibika saumu yake. Kama unajua kwamba ukimbusu mke wako itasababisha kutokwa na manii, haitofaa. Hii ni hali ya kwanza. Hali ya pili ni mtu alla yaghliba ala dhannihi al-inzal, alla yaghliba ala dhannihi al-inzal. Hali ya kwanza awe na matarajio au awe na dhana kubwa kwamba ikiwa atambusu mke wake lazima yamtoke manii, huyu haifai. Na hali ya pili, yani asiwe na hayo matarajio, kwa maana anaweza kambusu na anajua kwamba hakuna chochote kile ambacho kitatokea katika yani kule kutokwa na manii, hata kama zile shahawa zake na yale matamanio yatakuwa ni yenye kusisimuka, yani atasimuka matamanio, hiyo itakuwa haina shida. Anasema mama yetu Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuqabbilu wa huwa saim, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anawabusu wake zake akiwa amefunga. Wayubashiru wa huwa saim, na alikuwa anawakumbatia Mtume sallallahu alayhi wasallam wake zake hali ya kuwa amefunga. Walakinahu amlakukum liirbihi, lakini yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa zaidi anaweza kuzimiliki au kuyamiliki matamanio yake. Kwa hivyo basi tunasema kwamba ikiwa wewe una uwezo wa kuweza kuyamiliki matamanio yako, na kwamba utakapombusu mwanamke au utakapokuwa umemkumbatia hauwezi, yani manii hayawezi yakatoka, hauwezi ukafanya chochote kile kikatokea, hata kama matamanio, yani zile hisia za matamanio zitakuja, hiyo itakuwa haina shida. Unaruhusiwa kumbusu mke wako na unaruhusiwa kumkumbatia. Lakini kama utajua kwamba ikiwa utamkumbatia au ukambusu kwamba yani manii yatatoka, yatakutoka manii yako, basi hapo hautoruhusiwa ndugu yangu Muislamu. Iliyokuwa bora ni kujiweka mbali na mambo kama hayo, ili usije ukaiharibu somo yako wewe mwenyewe. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.